Aidha, polisi kanda maalum tunaendelea kuimarisha ulinzi wakati wa kuelekea uchaguzi mdogo wa jimbo la Ukonga na zile za udiwani kata ya Vingunguti kule Ukonga. Jeshi la polisi limeimarisha ulinzi siku ya uchaguzi mdogo utakaofanyika tarehe 16 wa 9 2018 wa Ubungo jimbo la Ukonga na udiwani kata ya Vingunguti ili kuhakikisha mchakato wote wa masuala ya uchaguzi unafanyika katika misingi ya sheria, kanuni, taratibu na taratibu zinazozingatia au kufuatwa sheria za uchaguzi. Napenda kutoa hofu wananchi wote waishio katika jimbo hilo la Ukonga na maeneo hayo ya Vingunguti ambako pia kutafanyika uchaguzi wa diwani kwamba ulinzi umeimarishwa kuhakikisha kwamba mazingira yanaendelea kuwa rafiki na salama kwa ajili ya kuwafanya wananchi watimize haki yao ya kidemokrasia ya kuchagua viongozi ambao wanawapenda. Niseme tu kwamba kwa namna tulivyojipanga, wananchi watatokea siku hiyo ya tarehe 16 kwenda kutimiza haki yao ya kikatiba ya kupiga kura. Maeneo yamewekwa salama, doria zitaimarishwa na zinaanzia hiyo kesho tunapoanza kuwasambaza askari kuelekea kwenye vituo vya kusimamia upigaji kura. Lakini askari wamejipanga kusimamia wakati wa zoezi lenyewe la upigaji kura, wataendelea kusimamia wakati wa uhesabuji wa kura, lakini pia wataendelea kusimamia utoaji wa matokeo ili matokeo yale pia yasije yakaingiliwa na mtu yoyote akataka kufanya ndivyo sivyo. Tutaendelea kusimamia kusindikiza yale masanduku kwenda kwenye eneo la Anatagro ambako kutakuwa na majumuisho ya kura za jimbo hilo la Ukonga. Na niendelee kusema tu kwamba wananchi waendelee kutii sheria bila shuruti. Swala la kumpata kiongozi ni nguvu ya kura. Idadi ya kura ndiyo itaamua ni nani wa kushinda na sio vinginevyo. Kwa hiyo niendelee kutoa onyo, kuna watu ambao wamekuwa na tabia baada ya kupiga kura kwa chaguzi zilizopita wanang'ang'ania sehemu hizo za kupigia kura kwa lengo tu la kuja kufanya vurugu. Kwa namna ambavyo tumejipanga, niseme tu kwamba yeyote atakayejaribu kufanya lile analofikiria yeye ataishia kwenye vituo vya polisi, kwa kuwa nguvu ni ya kutosha. Lakini nimewaelekeza askari wangu kuhakikisha kwamba wanasimamia uchaguzi huu kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zinazoongoza jeshi letu katika usimamizi wa chaguzi kama tulivyokwisha fanya kwenye chaguzi nyingine. Mawakala upo utaratibu. Mimi sio msemaji wa mawakala, lakini niseme tu kwamba nalijibu kwa kadri ulivyouliza. Mawakala wanajua taratibu zinazotakiwa kufuatwa ili awe wakala. Vipo vitambulisho na barua mbalimbali ambazo wanapitishwa na tume husika wakitokea kwenye vyama ambavyo vinawagombea wakiwa ni wawakilishi wa kuangalia haki ya mgombea anayekuwa amemtuma yeye kumhakikishia kwamba anachokipata ndicho hicho kilichotoka kwa wapiga kura. Sasa anazuiwaje? Ni pale ambapo mtu asiyestahili anajiita wakala, lakini hana kitambulisho chochote, hana barua yoyote ya uteuzi kuwa wakala, lakini pia hajapata idhini ya kupitia tume au msimamizi mkuu wa uchaguzi eneo husika. Hapo anapokwenda anakwenda kama mvamizi. Anapokosa sifa ni lazima aelekezwe kwamba yeye anakosa sifa ya kuitwa wakala, na ndio maana wanasema wanahisi kuonewa, lakini niseme kwamba hakuna anayeonewa. Akikamilisha taratibu zote, jeshi la polisi si tuko kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. La mwisho nasema jeshi la polisi linatumia nguvu kubwa. Sasa sijui nguvu kubwa kwa ajili gani? Likitumika nguvu kubwa kwa ajili ya usalama, sidhani kama kutakuwa na malalamiko, lakini kama nguvu kubwa kumwonea mtu, hilo ndio linakuwa tatizo.
Lakini niseme kwamba nilichokieleza hapa ni kwamba Jeshi la Polisi Kanda Maalum tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunajenga mazingira salama na rafiki kwa ajili ya wahusika kwenda kufanya tendo ambalo kimsingi ni haki ya kikatiba kumchagua kiongozi ambaye wanampenda. Na niseme katika kufanya hivyo ni lazima wakati tunawalinda watimize wajibu huo, na wao wana wajibu wa kutii sheria za nchi bila kusubiri kushurutishwa. Maelekezo yatakuwepo. Nimeshasema ukishapiga kura unaondoka, unatoka eneo lile. Kubaki eneo lile ukang'ang'ana kwamba mimi si nitaondoka hapa ni mwanzo wa fujo, na hakuna atakayeachwa akafanya anavyotaka. Tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha usalama, na ninasema ushindi ambao mimi kama msimamizi kwa upande wa Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam ninaye mtaka ni yule ambaye atapatikana kwa nguvu na idadi ya kura ambazo itakuwa ndio maamuzi ya wananchi ambao wameamua kumchagua awe mwakilishi wao ngazi ya ubunge, lakini pia ngazi ya udiwani. Lakini kufanya jambo lolote, ujanja wowote, kwenda kinyume na utaratibu huo wa kiongozi kupatikana kupitia sanduku la kura ni ujanja ambao ni sawa na wizi tu. Na niseme yeyote ambaye ataonekana akifanya matendo yoyote yanayoashiria kuvunja sheria za nchi hatabaki salama. Ni lazima tamtia mikononi, tamtia mbaroni, atahojiwa na mwisho tutaandaa mashtaka kwa ajili ya kumpeleka mahakamani. Na niseme tu kwamba niwatake wananchi wote wanaokwenda kushiriki zoezi hili wawe wastaarabu. Sisi tutakuwa pale kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanakwenda sawa. Viongozi wa tume wako pale, wasimamizi wakuu wa uchaguzi wako pale. Sisi tutahakikisha kwamba wako salama na wanatimiza wajibu wao wa kusimamia zoezi hili ili liweze kwenda salama. Yeyote atakayefanya vinginevyo, basi huyo atakuwa halali ya kwangu. Nitashughulika naye taratibu. Matokeo ya uchaguzi huu atayapata akiwa sehemu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.